Before is two games, like we played the second half on this round of qualification. We did well. We missed a lot of chances. Maybe we deserve to be more quiet, more difference, but tomorrow will be a different game. I suppose they will come in to try to attack more than us, and we'll see what happens. We are determined to finish the deal, to win the game like always Yanga want to do, and I hope will be a nice game for the fans as well.
Questions?
Every player should be expected to be in the first 11. We'll see tomorrow. I didn't decide yet. But not only Hafiz make a great performance when he coming inside, the other player as well. And we'll see. It's possible, we can still. Konkoni, when he come in, he didn't come fit and didn't train a lot of time. And it was a form to protect him as well, because you know, when a new player come in, the expectation for the fans, for everybody, that are high, and you cannot explain this player is still yet unfit or not in the good form in the football side. Like we did with Zouzoua, with Aziz, with players who didn't come in fit and they need time to adapt and be ready for to play 90 minutes. Not really. It's really is a important difference because we play away the first game and we score 2 goals. But for us to be sure, should be score goals tomorrow. For us, the game is starting 0-0, and we try to play with this mentality. The first minute to try to score goal, to win the game and finish the game well.
Kwetu sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kutokana na maelekezo ya mwalimu kwenda kucheza mchezo wetu wa pili dhidi ya Asas, na kwa maelekezo ya mwalimu kwamba turudie mchezo huu kama vile tulivyocheza mchezo wa kwanza kuwa ni sare wa bila bila, kwa sababu hakuridhishwa na matokeo ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mwalimu ameplan kwamba tucheze vizuri, tuweze kufanya vizuri zaidi na kumridhisha yeye pamoja na mashabiki. Ni kila ndoto ya mchezaji, na si mchezaji, hata wanachama na mashabiki wa Yanga watapendezewa timu yao kufika mbali zaidi na msimu uliopita. Kwa hiyo ni ndoto yetu na tunapambana zaidi kupitia mchezo wa kesho kuweza kufikia malengo hayo. Mpaka kuniona pale katika mchezo uliopita, na maana fitness yangu iko vizuri na nipo tayari kwa kucheza mchezo wote wa ligi na hata mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nipo vizuri na nina imani nitacheza vizuri zaidi. Na ni kawaida kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi, lakini kwa kesho tunaomba jitokeze kwa wingi zaidi ili kutupa morali kufanya vizuri katika mchezo wetu huo.